Hii ina mipaka ipi kwa mpango wa kusema huyu ana kiwango hiki cha fedha, mwisho wake hauwezi kuvuka hapa, kwa sababu tunafahamu kuna mtu ana kiwango na anaweza akaiuza hati fungani yake. Vipi kwa yule ambaye ana kiwango kidogo, yani mwisho wake ukomo ni shilingi ngapi?
Kama nimekuelewa vizuri, unamaanisha kwenye kuuza ile bondi, tuseme
Yes. No, kiwango cha chini cha mtu ambaye anatakiwa aingie
kiwango cha chini ni 500,000.
basi
Yes, ukiwa na 500,000 unakuja kuwekeza kwenye Samia Bond moja kwa moja.
moja kwa moja, yani na wewe umo.
Mimi nimo.
Safi kabisa. Okay, Julius na Kashonde, sasa kazi kwenu.
Swali langu mimi ni kwamba baada ya hiyo tarehe 17 kwamba dirisha limefungwa, kuna mtu mwingine pengine taarifa anaweza akaipata kwa kuchelewa. Anafuata utaratibu gani kuja kuchangia yeye mwenyewe binafsi ambaye atapata taarifa baada ya hiyo tarehe 17?
Aha, kwa mamlaka husika nikiongelea soko la mitaji CMSA, tukiangalia tunaruhusiwa kuiuza hii bondi kwa muda fulani.
Yani sio kuuza, yani mtu mchangiaji tu wa kawaida binafsi
Yes.
Amechelewa kuingia
amechelewa.
Amechelewa. Kwa hiyo pale sisi tunaruhusiwa kuuza hadi muda fulani.
na dirisha lishafungwa.
Baada ya hapo yoyote aliyechelewa, kama nilivyosema awali, anabidi ainunue hii bondi kwenye soko la hisa, ambayo sisi kama CRDB, wewe ni mteja wetu.
Sawa.
Sisi tunajikita kutoa hii elimu, sisi tutakuconnect, tunafanya kazi na mawakala wote wa soko la hisa, wako zaidi ya 18. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Utapata hao mawakala na utaenda kuuza au kununua hii bondi yako kwenye soko la hisa.
Kwa maana hiyo, kwa kifupi, mimi Frank Kashonde imefika tarehe 20 nikaamua kwamba sasa hivi ndo nimepata hii taarifa, inabidi nichukue hiyo fedha yangu ambayo ni 504,000 umesema, niende kwenye soko la hisa, sio?
Yeah. Siku tatu baadaye. Yes.
Hapana. Yaani wewe hivi tunavyoongelea hii bondi ni kwamba wewe utaweka pesa yako kwenye akaunti ya CRDB kwa ajili ya hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo hata pale bondi itakapo tuseme imeisha, imekata, wewe ulikuwa na pesa yako ambayo naamini itakuwa kwenye akaunti ya CRDB muda huo, na tayari dirisha limeshafungwa. Ununuaji wako au uuzaji wako wote utafanyika soko la hisa, japo CRDB kama benki ambayo ni kubwa inadili na mawakala wote wa soko la hisa, watakusaidia kuweza kuipata upatikanaji wa bondi hiyo kwenye soko la hisa.
Okay. Shakuelewa.
Sisi tunaruhusiwa kuuza kwa zile siku kadhaa ambazo sisi tumepewa, na kwa mujibu wa tuseme regulator wetu, msimamizi wetu, mwisho ni tarehe 17 Januari.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Julius, tunaipeleka vipi sasa elimu kote kwa Watanzania takriban, achana na watu wengine kwanza, hawa milioni 61 plus, ambapo kwa haraka, sababu tumeambiwa hata yule ambaye yuko chini ya miaka 18 anaruhusiwa.
Naam.
Ukomo wa umri na elimu, ufikiwaji wake Tanzania nzima, tutatumia njia gani? Ipoje? Kwa muda gani? Na umri mwisho, kwamba kwa sababu mmesema tu chini ya miaka 18 ruhusa, si ndivyo ulivyoniambia? Lakini je, wapi mwisho? Miaka 3, 2, 4, 5, ukomo wa umri chini.
Nashukuru sana Justin. Kwanza nikianza kwenye kupeleka hii elimu, sisi kama benki ya CRDB ukiacha kutumia mtandao wetu mpana wa matawi na wafanyakazi wetu, pia tunatumia vyombo mbalimbali vya habari kwa maana redio, television pamoja na tuna influencers ambao wanatusaidia kufikisha huu ujumbe, lakini pia tuna mitandao ya kijamii ambayo inaweza kutarget makundi yale husika ambayo yanaweza kununua.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Sawa.
Na ukiangalia hii Samia Bond inapatikana kwa watu binafsi, kwa maana wafanyabiashara, waajiriwa, lakini pia vikundi, kwa maana labda tumesoma shule ya sekondari pamoja, lakini pia makampuni na taasisi, wote wanaweza kuwekeza.
Wow. Sawa.
Ukija hapo kwenye umri, labda mimi ni mzazi, nataka kumkatia mwanangu, naweza kufanya hivyo pia, kwa maana kumwekea yeye, kumkatia hii bond, na zile hela zinaweza kuja kumsaidia mbeleni, aidha kama ni kwenye elimu au mambo mengine ambayo atakuwa ameyapanga mwenyewe mzazi kuweza kuyakamilisha, kwa sababu ile baada ya miaka 5 ile hela yake anarudishiwa kama ilivyo.
Hiyo. Okay. Baadaye. Thank you.
Na baada ya ukomo wa miaka 5, dada Dorin, tuna uwezo wa ku extend au inakuwaje utaratibu ulivyo? Ni ukomo mwisho hapo miaka 5?
Ukomo mwisho ni miaka 5, yes.
Okay.
Yes.
Na vipi, una kitu cha kujazia hapo?
Yeah, nitaka kujazia tu kwa ajili ya kuclarify kiutaratibu.
Thank you.
Tunafanya biashara au tunashirikiana na wateja wetu angalau ni miaka 18 au zaidi kulingana na sheria.
Ndio. Sawa. Sawa.
So ameeleza vizuri sana Julius kwamba ikiwa kuna mwekezaji ambaye ni chini ya miaka 18, maana yake huyo atawekeza kupitia, yani tuseme mzazi au mlezi atawekeza kupitia kwa niaba ya huyo mtoto, halafu hakuna ukomo.
Mzazi wake. Thank you very much. Ya mtoto wake.
Yani hata kama mtoto kazaliwa leo unaweza ukawekeza pale pale.
Wow. Last born wetu ana ngapi Frank Kashonde tuko sijanjuzi?
Ana miaka 2 sasa hivi.
Kaweke mpunga.
Ndo
Akifika miaka 7 darasa la pili, kitita cha fedha namna hii. Na una hela wewe.
kiko hiki. Jambo nitoe wapi bwana? Jambo la mwisho.
Yes.
Nitaka kuongeza kidogo kabla
Sawa.
Naam, karibu alafu tamalizia.
hujajali. Yeah, kwa sababu niliona ni pia tuongeze tu clarity kwa Watanzania kwamba hii bondi Mtanzania wa namna yote katika maana individual, katika maana ya mtu binafsi, lakini pia katika maana ya kampuni, taasisi hadi za serikali zinaruhusiwa kuwekeza.
Ndio. Ndio.
Na ni uwekezaji ambao walisema vizuri hapa kwamba hauna risk ya kupoteza kwa sababu CRDB ni kampuni kubwa ndio imetoa hii bond.
Okay. Yeah. Of course.
Kwa hiyo ukiwekeza hiyo asilimia 12 tunakwambia rest assured utaipata. Hakuna kwamba tutakwambia kesho salama.
Umehifadhi pahala sahihi. Ndio.
Hakuna kwamba bwana hali ya masoko imebadilika inabidi turudi mezani. Hii ukishakubali 12% tunakupa hiyo miaka 5 ijayo, hiyo ni uhakika. So hicho ni kitu cha kuliko labda ukienda kuwekeza sasa hivi, kwa mfano ninasema tu kuna wenzetu pensioners, watu wana staff wamepata hela nyingi, kuliko kuchukua ile pesa akaweka kwenye daladala. Sitaki kudiscourage biashara mtu yote. Kuliko kuweka kwenye daladala kuna risk, inawezekana umeweka tu barabarani ikapata ajali ukaanza mambo ya insurance na kadhalika. Lakini hii ukiweka hiyo pesa yako, hiyo pesa ambayo tunakwambia, na nilikuwa na mifano hapo, kwa mfano mtu kwa mfano ukipanda au ukiweka milioni 50, faida yako itakuwa milioni 30. Kwa hiyo at the end of the time utakuwa umepata jumla ya shilingi milioni 80 just for 50 million. Kama ni milioni 100 utapata faida ya, ukiweka milioni 100 utapata faida ya milioni 60. Kwa hiyo on top kama umepata milioni 100 plus milioni 60 unakuwa umepata 160.
Ndio. Okay.
So ni kitu cha uhakika na ni kitu kizuri sana kwa kweli, ni fursa ya Tanzania. Na ni kwa ku clarify tu alichosema Frank kwamba hii window tumeweka ni ndefu sana kikweli. Hizi siku zikaonekana machache, lakini ni siku nyingi sana. Watanzania wafanye maamuzi, waje sasa hivi. Kuja kuchukua kwenye secondary market, yes, baadaye tutakwenda kuilist katika soko la hisa, lakini hatuwezi kucontrol baadhi ya vitu kule.
Ndio.
Ni muhimu sana watu waje sasa hivi, una uhakika kabisa utapata kwa bei hiyo hiyo sahihi.
Sure.
Hakutakuwa na hutapungukiwa, hutaongeza. Yaani kile tulichokisema utakipata kama kilivyo. Ukienda kwenye bei ya hisa sometimes kuna kuwaga na bei za bond zinaangalia na hali ya masoko, utapata, lakini inawezekana labda tusiwe na control sana. So the window ni sasa hivi, ni isisitize tu Tanzania waweze kuja. Tena kama unasikia sasa hivi, natamani uje wiki hii hii, hakuna haja ya kusubiri deadline. Na ndio maana hata regulator anatusimamia CMSA kwa sababu wanajua ni fursa ambayo kuna Watanzania wanawezekana wakaikosa wakalalamika. Ndio maana ametupa hii window kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mtanzania unafanya maamuzi yako, unakuja CRDB Bank na baadaye nikipata nafasi tutaeleza utaratibu namna ambavyo mtu anaweza kuinvest. Ni njia rahisi sana. Na Tanzania CRDB tumekuwa benki ya kwanza Afrika Sub-Sahara kufanya hiki kitu. Hakuna kitu kinachoweza kufanyika kwa namna tulivyofanya.
CRDB imekuwa benki ya kwanza kwa jangwa la Sahara kufanya hiki kitu. Ni rekodi hiyo, Frank Kashonde, mzee wa kuandika.
Ni record.
Naam, jambo la mwisho sasa, hiki ni kipindi cha miaka 5 ndiyo hii hati fungani inakuwa imekamilika. Labda kuna miradi ambayo imepewa kipaumbele zaidi.
Okay, yeah, asante. Alieleza vizuri. Yaani hizi pesa tutakazozipata hazitaenda kokote pale zaidi ya kwenye miradi ya barabara na miundombinu inayofanywa na TARURA.
Ndio.
Of course. Zidi kuimarisha
Basi so
Okay.
uchumi.
uchumi, yani hatutapeleka kimsingi kabisa kwamba kama tuna source nyingi sana za kupata pesa kwa ajili ya kufinance au kuwekeza katika miradi mbalimbali.
Yeah. Sawa.
Hii ni particularly, ni specific, ni maalum kwa ajili ya
Miundombinu.
Kwa ajili ya miradi.
miradi ya miundombinu ile ya TARURA. Na kama mtakumbuka vizuri, hili wazo lililetwa na TARURA wenyewe.
Of course, na wakaichagua benki ya CRDB kuweza kulifanya hivi, na tunakumbushwa na bango kubwa kabisa nyuma ya ndugu yangu Julius pale, CRDB Bank, tunakusikiliza, the bank that listens.
Wow.
Na kwenye hili mimi naongea kutoka moyoni, Frank Kashonde, ni wasikivu. Ni wasikivu kwelikweli. Kwa nini? Ukishakuwa na benki ambayo inasikiliza mteja, maanake tija inakuwa ni kubwa.
Achilia mbali kwamba ni wasikivu, sikukupa ile hadithi bwana kwamba nilikwenda nikanywa mpaka kahawa.
Huyu bwana alikunywa chai na kahawa ambayo imemfanya awe na rekodi yake kichwani mpaka leo inamtesa kweli kweli. Fika akahudumiwa vizuri kabisa.
Kwa hiyo nikapewa mpaka kikombe bwana, karibu. Mnatisha sana. Mbali na huduma muhimu na adhimu, lakini katika masuala mazima ya hospitality mko vizuri pia.
Karibu sana.
Yeah, imefikika hiyo eh.
Karibu sana, karibuni sana.
Julius, unamalizaje tunatoka hapa?
Mimi nipende kuwasisitiza wale wote ambao walikuwa wanatufuatilia muda huu waweze kuchukua hatua kwenda kutembelea kwenye tawi lolote la karibu la benki ya CRDB kuweza kuwekeza kwenye hii hati fungani ya Samia, waweze kuanza kuvuna faida baada ya hiyo miezi mitatu.
Ndio. Sawa. Dori, tunatokaje?
Ningepende kuwahamasisha Watanzania wenzangu, lakini na wale ambao sio Watanzania, diaspora, wanaruhusiwa kuinvest.
Loko ughaibuni.
Wanakuja na fedha za kigeni zimebadilishwa, wanaruhusiwa kuinvest. Kwa hiyo haijafunga kwamba ni sisi tu, bali tumeangalia na wenzetu.
Wow.
Lakini mbali na hapo, nimalize kwa kusema kuna vikundi vya wamama, vikoba hususan.
Yes. Na hii Disemba ya kuvuna lazima ukae pembeni na rafiki yako, dada yako.
Yes, najua kuna watu wanavuna Disemba jamani, wajumbe wa vikoba wanakimbiaga na zile hela, wanaruhusiwa kuja CRDB.
Msizichukue, kaziwekeni. Yeah.
Mjini FM tunategemea mje CRDB.
Why not?
Sisi tutakuwepo kama wakala wenu kuwafuatilia kwa ukaribu.
Why not? Sawa. Na hili Dorin, tutaanza na mkurugenzi akishindwa kutufanya pamoja sisi kama roundabout, tutakuwa na timu yetu, tutakusanya milioni 5 tutaileta. Tunajua mwisho wa mwaka tuna ngapi kila mwaka?
Kwa milioni 5 mna uhakika kupata 600,000 kila mwaka.
Milioni 5. Yaani maana yake inakuwa milioni 5 na 600,000. Si ndio?
Kila mwaka. Kwa hiyo maana yake mtapata milioni 3 on top kipindi chote.
Kila mwaka ni 600,000.
So mtapata milioni 8 jumla. Yes.
Ndio.
Faida ya miaka 5.
Yes.
Hii Frank hii 5 unachukua mimi 3 wewe.
Mbali na
Hakuna neno.
hapo niwakumbushe swala lingine la muhimu sana sana sana. Sim banking inaweza sio tu kwenye branches.
Yes. Kwa niki ngoja kwanza nipiatile hapa.
Una sim banking yako? Yes.
Kupiatila kwa lugha ya kutoka mikoa ya nyanda za juu kusini Iringa huko ni kupangusa.
Unaweza.
Je, niweke Julius unatazama namba zangu za
Yes.
Hapana, sijaona.
siri vipi bwana? Kwa hapa nikizama ndani naiona balance yangu nimeshabofya, ngoja nitoke kwanza. Hii hapa, si ndio?
Yes.
Exactly.
Hapa naenda wapi sasa?
Una uwezo wa ku
Okay, so ukiingia kwenye sim banking tumerahisisha sana, na cha kwanza ukisha login tu utaenda kuna menu tunasema malipo.
Ndio. Yes.
Wewe uko menu ya Kiswahili ya Kiingereza?
Mimi natumia Kiingereza.
Okay, unaenda services. Ukienda
Services naiona kama kimkoba hivi.
exactly, ukienda services pale utaenda kuna menu ya investments.
Investments iko chini ama?
Yes. No, ukishafungua tu services pale tuko kwenye menu kabla hujaenda zaidi pale tu wazi tumeweka tu juu pale utaona investments.
Naona kuna Luku, Tukuza, Airtime TV, Government, SGR.
Chini. Huja update rafiki yangu, ndugu yangu. Hii kitu sio ni kipya. So tarehe 29 tuliweka hiyo update ili mtu aweze kuona.
No, hii wiki mbili zimekuja mara mbili updates. Na zote nimenaniliu.
Yes, sasa hii ya tarehe 29. Okay, basi angalia hapo utaona investments vizuri kama umeupdate.
inakuja hivi.
Okay, sawa.
Samia.
Sawa.
Umeiona?
Tayari
Asante. So ukienda investments utaenda Samia Bond, tumeandika kwa kifupi, sawa.
Sawa.
Ukienda Samia Bond utaona invest now. Sasa hivi unataka kuwekeza pale pale. Ukienda kwenye kuinvest now utaandika amount unataka kuinvest.
Investments hii hapa bwana, unaniambia sija down. Rafiki yangu bwana, mimi natoa hela kila saa rafiki yangu. Juzi nataka kufanya miamala, niko kwenye Mvinyo Veritas Frank, unakumbuka?
Nakumbuka.
Inaniambia kabisa update kwanza. Nikamwambia bwana, juzi tu nimeupdate, hawa nataka kunichukulia hela yangu.
Justin, nakuomba radhi, nisamehe sana.
Kabisa bwana. Nimeumia sana, nafanya miamala kweli rafiki yangu kwa Sim Bank.
Okay.
Sawa, naona hapa get up 12%
Yes.
Sawa sawa.
kutoka Samia Bond.
Kwa hiyo unaenda invest now pale, umeona?
Naiona hapa.
Ingia invest, bonyeza tu invest now.
Baada ya hapo inaniambia proceed.
Baada ya pale utaenda utaingiza amount. Utaingiza amount sasa kiasi 500,000.
Minimum invest amount 500,000.
Unaweza ukamaliza kabisa hapo.
Mtanzania yote.
Nimalize kabisa Ninyooshe.
Wewe nenda tu.
Frank ninyooshe.
Nyosha nyosha baba.
Lakini kazivute kwanza, zile ulizoziweka kule kwa jirani zilete kwanza afu ziweke pamoja.
Yes. Mimi bwana nisiwe mchoyo wa ukweli. Julius anaelewa. Yaani mimi bwana, hata kama nimefanya kazi yako ya shilingi 3,500, naomba niwekee kwenye CRDB.
Salute, salute.
Yaani nalipa kila kitu kupitia CRDB. Na tuwe wa kweli, hata bosi wetu anatusikia muda huu.
Pamoja sana.
Sisi wenyewe Mjini FM, huwezi wewe kuweza kufanya kazi na sisi, huwezi kupokea hela kwenye CRDB, mlango wa kutokea uko wazi kabisa na hatujaweka loki pale.
Uende.
Nashukuru sana kwa kweli.
Yani sisi ni CRDB Bank.
Mjini FM wadau wa muhimu sana.
Of course, yes.
So utaona process tumerahisisha sana. Zamani ilikuwa ni makaratasi mengi, lakini through sim banking unafanya kiurahisi.
Yeah, of course.
Ukiingiza pale amount unakuwa unaona ile faida pale. The more kwa masufuri unavyoongeza, unaona faida yako ya mwezi, ya miezi mitatu na kadhalika.
Wow. Mzigo wako wapa safi. Kuna uwezekano wa kunyofoa au ni mpaka hiyo miaka 5 neti, au nikiuza hati fungani yangu?
Kunyofoa yani kwamba hela yako,
Mfano ile faida, mfano mwaka wa kwanza nataka labda nilipe ada.
faida unapambana nayo boss.
Tunakupa kila miezi mitatu ili uweze kulipa ada, kulipa bili za maji.
Wala sio mwaka, Frank.
Kila miezi mitatu.
Ah, ndugu yangu.
Unaona?
Umeona mambo hayo ni faida kubwa sana hii.
Let's do something, of course, yeah.
Lazima tufanye hii.
Kila baada ya miezi 3 hujanikaba sana. Sio kama ile fixed kidogo inakaga muda mrefu mpaka nije niombe sana. Bwana, mimi nawashukuru sana. Au unataka kumaliza nini?
Kumalizia tu, umenipa nafasi ya kuzungumza na mimi neno langu jipya.
Sawa.
Mimi nataka niwakumbushe tu Tanzania, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya uzinduzi alionyesha njia, yeye mwenyewe alinunua bondi ya Samia Infrastructure Bond, lakini pia makamu wa rais Mheshimiwa Dr.
Ndio. Of course.
Philip Mpango na viongozi wote
Mmoja kati ya wachumi A class kabisa wa nchi hii.
wamechukua pesa ameweka naye kwenye hii, lakini pia Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mchengerwa na viongozi wote wa serikali wengi sana, hii kitu ameibeba.
Philip. Wow. Mudi.
Ninajaribu kumaanisha nini? Ni sehemu ambayo ni salama.
Yeah.
Kama Mheshimiwa Rais, kama viongozi wakubwa wa nchi wanaonesha njia, sisi wa Tanzania tuna uhakika kabisa kwamba huko kuna uhakika, kuna faida.
Kina nani? Na kwenye kuligusa hili Frank, tukitoka navyomfahamu Daktari Tulia Ackson, huyu ni spika wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Mbeya na CRDB. Sikutekesha nyoosha mpunga mrefu, nitakuja kuniambia hapa siku nyingine. Yule kiboko sana kwa CRDB. Of course mimi na shukuru sana kwa uwepo wenu hapa na Watanzania na wasikilizaji wa Mjini FM 92.5 roundabout ya Mjini FM. Tumepata kitu sisi wenyewe na Frank tu hapa tumekuwa excited. Tunaamini kwa msikilizaji wetu pia atakuwa ameongeza kitu, na muda huu tunavyofahamu wasikilizaji wetu wanashauriana jambo. Watu wengi wana umoja sasa hivi. Tanzania tumeendeleza kuwa na ushirikiano zaidi, na tuna familia pia, watu wana familia, kuna mtu na rafiki yake, kuna watu wanafanya biashara pamoja, kuna watu wanafanya kazi pamoja pia. Mimi naamini hata nyinyi mtakuwa ni mfano wa kuigwa kwenye hili, kwa sababu uelezeaji wenu tu na jinsi ambavyo ulikuwa unamdirect mtu kupitia sim banking yako, maana yake inaonyesha wazi kwamba jambo hili hata nyinyi mnaliishi moja kwa moja. Mbarikiwe sana na Mwenyezi Mungu akawe pesa. Kwanza maja
Tulikuwa tuna mawasiliano jinsi wanaweza wakatufikia.
yes. Kuwafikia, yes.
Yes.
Thank you very much.
So tuna barua pepe ambayo ni info@crdbbank.co.tz, lakini tuna namba za simu kwa Mtanzania yoyote anayetusikiliza sasa hivi, namba hizo yes, unaweza ukaenda na 0714 1977 00, 0714 1977 00, lakini pia tunapatikana 0755 1977 00.
Sawa. Sawa. Hizo zirudie taratibu sana. Sawa. Sawa.
Ukipiga hapa utaweza kupata msaada zaidi.
Wa moja kwa moja kupitia huduma kwa mteja wa bondi ya Samia kupitia.
Yeah. Moja kwa moja.